Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Jana tulielezea baadhi ya matukio na darsa ambao kwamba twaweza kusoma kama sisi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kisa cha Isra na Mi'raj. Leo tutaelezea baadhi ya ajaib, mambo ya maajabu yaliyopatikana katika safari kama hini, na sisi kama umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam twaweza kufaidika na kitu gani kutokamana na maajabu kama haya au kutokamana na matukio kama haya. Mwanzo tutayapitia tupate kuyajua, alafu tutasherehesha moja baada ya moja kwa kadri atakayokutuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari ya Isra na Mi'raj, ingawa ilikuwa lengo na madhumuni ni kupumbazwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa matatizo aliyoyapata, na haya matatizo tuliyaelezea mpaka ikapatikana sababu ya Isra na Mi'raji katika khutba ya Ijumaa iliyopita. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka hii safari iwe tu yalla atoke moja kwa moja mpaka pale apatakapo yeye, kusiwe na mafundisho yoyote, kusiwe na maonesho yoyote. Na hapa ndipo tupata somo na sisi, jambo lolote ikiwa wewe wataka kulionesha hili jambo kuwa ni muhimu, ni lazima liwe na mafundisho, ni lazima liwe na maonesho. Na ndiyo kaona leo hata watu wa kidunia wakiwa wana final kuna opening ceremony, wakiwa kuna nini sijui ni Mombasa show sijui nini kadhaa, lazima kuwe kuna maonesho fulani ili kuonesha hili jambo litakaokuja ni jambo ambalo kwamba ni tukufu, ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana. Na tulielezea kuwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuijalia hii safari ya Isra na Mi'raji kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis, sababu ni kuweza wewe mwenye imani, ikiwa utaweza kulikubali hili, na baada ya hili itakuwa ni rahisi kulikubali. Lakini ingekuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aseme mimi jamanini nimepelekwa mbinguni moja kwa moja, ingekuwa ni uzito kufanyiwa mtihani, watu wamuulize, hebu tueleze huko mbinguni ni vipi? Sababu hakujawahi kutokea alokwenda mbinguni akafanya nini akarudi. Lakini akiwaelezea watu kuwa mimi nimeenda Baitul Maqdis, watu wameshawahi kwenda, tutakuuliza wewe waelezea umeenda Baitul Maqdis, hebu tuelezee hiyo Baitul Muqaddas iko vipi? Utakapokutuelezea sisi tukaelewa kwamba ni kweli umekwenda kwa mujibu wa maelezo uliowahi kuyaeleza, si maelezo ya mtu alosikia, ni maelezo ya mtu alofanya nini, aloona. Kwa hiyo kukiwa kuna habari yoyote baada ya hapo, hatuna tena uwezo wa kuweza nini kuikataa, kwa sababu tushaweza kuikubali habari kama hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alioneshwa dunia katika safari yake ya Isra na Mi'raji kwa sura ya mwanamke mtu mzima. Mwanamke mtu mzima amechoka. Muuliza Jibrili, nini kuna nini mimi naoneshwa mfano wa huu mtu mzima? Ambiwa hili ni dunia, dunia imeshachoka.
Huo umri asri yako ulokuja khalas ishazeeka, imebakia kumalizika tu. Sisi tumezoea kwamba azeekao hana tena lake, ingawa kufa sikuzeeka, lakini azeekao khalas ni maana kwamba khitamuhu misk, ndo uko katika akhiri tarawih, kuliko ule kijana pengine we humwekea tamaa, inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Urongo, hata ule mzee ukimwombea Mungu, Mungu akupe umri mrefu, uona yeye wamteza shere, inshallah Mungu akupe miaka kama sasa, muombe inshallah Mungu akupe miaka kama 70, mwambia wewe umenipangia kuwa ni kwa yuani, manake hapa niliopo na 70, nipate tena miaka 70, sikuwe kwa juani tena. Kawa asubuhi hutolewa ukaanikwa kwenye jua, usiku ukarudishwa chumbani. Lakini urongo, alokuwa mdogo wewe waonelea kwamba huyu yaweza, ukimwambia miaka 70 bado. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonyeshwa huu mfano, kuambiwa kwamba wewe kutumilizwa, dunia ishazeeka, manake ndio iko mwisho mwisho. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bu'ithtu ana wasaa kahataini, nimetumilizwa mimi na kiyama ni kama zilivyokurubiana hivi vidole viwili, viko mbali hivi, viko karibu. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipita sehemu kwenye kaburi, akasikia harufu, ile kaburi yatoa harufu mzuri sana. Akamuuliza Jibril, hii kaburi ina habari gani? Mbona nimepita makaburi tofauti tofauti, sikuweza kusikilizishwa harufu ila kwenye kaburi kama hini? Akaambiwa kaburi kama hini ni mwanamke ana tarehe mzito sana ya kuonesha athabatu fi din, namna gani mtu kuthubutu katika dini hata ukapewa mtihani aina gani. Sisi Waislamu, moja katika kitu ambacho kwamba twataka tuamini kwamba inda al-imtihan, fil imtihan au fil mihna minha, fil mihna, sikiza sana hii lugha, fil mihna minha, wabadilisha tu nuni hapa iko mwanzo, huku nuni iko mwisho. Fil mihna, mihna ni mitihani, minha ni scholarship. Fil mihna, katika kila matatizo, minha, kuna bonus wapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa wewe kweli ni Muislamu sawa sawa, ikiwa kweli wewe una imani sawa sawa, kwa sababu ukipata ule mtihani, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah, kwanza wategemeza kwamba wewe si wewe, wewe ni miliki ya mtu. Kwa hiyo ikiwa wewe ni miliki ya mtu, yule alokumiliki anaweza kufanyia atakalo. Kisha wa inna ilaihi rajiun, nitarudi kwake mimi, sawa nipe mitihani, sawa asinipe mitihani, kwa hiyo mimi nitarudi kwake. Safari moja shekhe alikuwa akimfanyia test mwanafunzi wake kutaka kujua, je, huyu kila jambo lake yuwamtegemezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ana hakika kuwa hili jambo latokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yuwafurahia. Unajua kuna tofauti baina ya kuridhia na kufurahia. Kuna watu wakipata mitihani hufurahi kuwa Mwenyezi Mungu amenikumbuka akanipa mtihani ili mimi nimkumbuke yeye. Kuna watu ukimuuliza vipi, mfanye nini? Mmeridhia hukumu ya Mungu kwa sababu huna mbinu mbadala, lakini kama ulikuwa nayo. Lakini yule mwingine la, hakuridhia, amefurahia. Akamuuliza, mwanangu, nataka nikuulize suala, wewe wataka jambo fulani ulipate, mathalan watamani upate safari ya Dubai, mathalan Watamani upate safari ya hija, inshallah Mwenyezi Mungu atupe safari ya hija inshallah. Waliokwenda wende tena na wasokwenda Mwenyezi Mungu awainulie hatua. Kwanza waliokwenda Mungu atutakabalie, na ambao hawajenda Mwenyezi Mungu awape hatua inshallah wende. Ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Na mimi mara nyingi husema ikiwa kweli una hamu, Mwenyezi Mungu atakupa safari. Usione kwenda hija ni kuwa na senti, kwenda hija ni kuwafikiwa. Kwenda hija ni kuwafikiwa, si senti. Kuna wengi wana senti wala hawatamani wala hawaja plan. Wewe plan mwatie yeye, kisha akutilie tiki plani yako. Kila ukikaa, kila ukiswali muombe, utakuja nambia kweli ustadhi, kwenda hija si senti, kwenda hija ni kuwafikiwa. Lakini sasa ukamuomba Mwenyezi Mungu mpaka ukasikia ndege ya mwisho yendao, ha? Ndege ya mwisho hiyo imeondoka. Vipi hali yako? Utafurahi au utasikitika? Kuna hali mbili hapo. Kuna ule atakaye kusikitika, mmemwomba mno sana Mwenyezi Mungu hakuniafikia. Kuna ule asemao matakwa yangu ilikuwa mimi nende, matakwa ya Mungu ilikuwa ataka mimi nibaki. Kwa hiyo mimi nafurahia hili alilonipangia Mungu. Umefahamu hapa tofauti hapa? Mmoja asema si riziki yangu, huyo amesikitika. Mwingine alhamdulillah, hili ndo anitakialo mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nafurahia nitakialo yeye, sisikitiki kwa mmekosa nitakalo mimi, mimi nafurahi kwa mmepata atakalo yeye Mwenyezi Mungu. Tumefahamu hapa? Watu ni wawili, mmoja amesikitika, sawa kusikitika, lakini mwingine daraja kubwa zaidi yuwafurahi. Kwa nini? Sema alhamdulillah, mimi nilitaka, niliona kheri kwangu mimi niende mwaka huu, lakini kumbe kheri ya Mwenyezi Mungu ajua yeye mwaka gani mimi ndio ni kheri kwenda kwangu hija. Kwa hiyo mimi nafurahia lile alilonitakia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu akipatikana na jambo lolote hufurahi kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndio amenitagulia jambo kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, niambie habari ya huyu mwanamke alikuwa na imani thabiti, ni mwanamke gani? Akamwambia huyu ni Mashitatu Firaun. Mashitatu Firauni kwa lugha ya sasa tuweza kusema ni mwanamke alikuwa akiwafanyia salun watoto wa Firauni. Watoto wa Firauni walikuwa na mwanamke kazi yake ndio huwafanyia salun, huwatana, kawasuka, kawapamba. Kama sasa sitasikia mke wako kwambia mimi nenda saluni kwa fulani, yule ndiye hairdresser wangu. Yaani tu kwa ufupi nikwambie hairdresser wa Firauni. Sasa huyu kiswa chake Mtume swalla sallam aelezea kwamba alikuwa akimtana mtoto wa Firauni, lile shanuo likaanguka. Kuanguka, wakati wa kulichukua akataja jina la Mwenyezi Mungu akasema bismillah. Ha? Ule mtoto wa Firauni akamtazama akamuuliza, awalaka rabbun ghaira abi, awalaki rabbun ghaira abi, wewe una Mungu sio babangu? Angalia jeuri. Yaani mtu alikuwa ajua, ukimuuliza babako nani, kwambia babangu Mungu. La haula wala quwwata. Ndio muate Ibilisi amwambie Firauni, wallahi wewe umenishinda mimi, mimi muovu, lakini wewe mimi hukupigia saluti mbili hata si moja. Unaweza kwa nini? Sema mimi zita zangu mimi ni mimi na Adam, lakini mimi sijajaliwa hata kunena mimi nki Mungu. Mimi jeuri yangu yote sijajaliwa kunena hata siku moja kwamba mimi nki Mungu, lakini wewe umefika hadi mpaka kunena ana rabbukumul he. Ha, wewe umeshinda wewe. Kwa lugha ya kikwetu wewe umekata cheni hata si kamba. Yaani wewe wakubali kwamba Allah ni Mungu, lakini wewe uko juu yake yeye. He, si hatari hini? Sasa huyu mwanamke akamwambia mtoto wa Firauni, akamwambia Rabbi Wa rabbuki wa rabbu abuki Allah, Mungu wangu na Mungu wako wewe na Mungu wa babako ni huyo Allah. Huyu akaona haya maneno baina yangu mimi na yeye. Sisi wengine watu huambizana, we bwana, hayo unenayo ni kweli? Mwenyewe akiwekwa aweza kuzungumza? Ndio kwambia simsengenyi mimi. Tena kwenye kusengenyana ndo watu hukosea. Utasikia mimi simsengenyi, hata akiweko naweza kumwambia umemsengenya, nenda kamwambie, kwa nini ungojea akiweko? Haya ni makosa sana sisi hufanya. Utasikia wala sikwambii ukaona mimi namsengenya, wallahi hata ukiniletea hapa, nenda basi kamwambie, madamu hako wamsengenya, nenda kamwambie mwenyewe, au mpigie simu umwambie. Lakini ya nini kutuambia sisi? Ule mwanamke akamwambia nitamwambia hata ukanipeleka mbele ya babako. Ule mwanamke akaona, mtoto wa Firauni akaona huyu mazungumzo tu yueleza, ngoja nikamwambie babangu. Akaenda akamuelezea, akamwambia nieteni wa mwanamke. Akaletewa, akaulizwa, je, wewe ni kweli umezungumza kadhaa na kadhaa na kadhaa? Akamwambia ni kweli. Na ni kweli mpaka sasa wazungumza hilo ulizungumzalo? Akasema ndio nalizungumza mpaka sasa, na mimi itikadi yangu kuwa wewe, mimi na wewe na kila kilioko ulimwenguni Mola wetu ni Allah. Ha! Firauni akaona huyu jeuri mbele za watu yaweza kuniambia mimi maneno kama haya. Akaamrisha kuwekwe sufuria la moto, sufuria juu ya moto, alafu limiminiwe mafuta, alafu watiwe ndani. Sasa huyu mwanamke alikuwa na watoto, na mmoja katika watoto aliokuwa naye ni radhi, mtoto wa kunyonyesha. Wakaambiwa wale watoto, mtoto wa kwanza mchukueni mumtie. Najua tena roho ya mama, uone mtoto wako yuauliwa mbele yako. Katiwa mtoto wa kwanza, akaulizwa, pengine atakuwa amerudi nyuma, awalaki rabbun ghairi, una Mungu sio kwa mimi? Amwambia rabbuka wa rabbi Allah. Tukuliwa mtoto wa pili. Sasa amebakia na kile kijitoto kidogo. Firauni akaona ngoja tubadilishe system, badala ya kukitia hichi kitoto mwanzo tumtie yeye mama, manake akiona yuamwacha mtoto mdogo pengine atarudi nyuma, mtoto wangu nani atamnyonyesha, nani atamsimamia? Yule mama akenda, akifika kwenye mafuta akazunguka kumwangalia yule mtoto wake. Mtoto Mwenyezi Mungu akamtamsha akamwambia, ya umma, e mamangu, usisite, fa innaki ala alhaq. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia waliozungumza katika utotoni ni Mashitatu Firauni na sahibu Jureiji na Isa na shahidi Yusuf. Mashitatu Firauni ndo huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, wanne walizungumza katika udogoni, vitoto vidogo vilizungumza ni Nabii Allahi Isa na yule aliyotolea ushahidi wa Nabii Allahi Yusuf na sahibu Jureiji. Tulitoa kisa cha Jureiji hapa, na kadhalika huyu mtoto wa Mashitatu Firaun. Mwambia mama, usirudi nyuma, fa innaki ala alhaq, ingia wewe uko kwenye njia sawa. Kumbe aingiao kwenye mafuta huingia peponi. Je, hutupwa kwenye mafuta? Hawa huona kwamba sikiliza namna anavyokangika, kumbe ni yeo. Na haya si yalitokea kwa Nabii Allah Ibrahim. Wale walikisikia mabomu usema shikio hilo. Walipomtia Nabii Allah Ibrahim kwenye moto, Mwenyezi Mungu akamwambia ya naru kuni bardan wa salama. Tena si bardan tu, manake baridi nyingine hazina salama. Baridi tena, baridi yenyewe haiumizi mifupa, baridi yenyewe haikupi kitapo. Salama na ala Ibrahim. Wakimaliza ule moto kuzimika, huonekana Nabii Allah Ibrahim na hula zabibu. Utiziwe motoni hula na zabibu. Sasa na hawa walikimtia motoni, wao wakiona mechomeka, kumbe ule peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Kwa kule kuthibiti kwake katika dini akaijalia mpaka kaburi yake ikawa hutoka harufu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaisikia harufu ile mzuri. Hakuna kitu kama thabati. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya. Mungu atupe thabati inshallah, tuthibiti katika la ilaha illa Allah, tufe katika la ilaha illa Allah, tufufuliwe katika la ilaha illa Allah. Thabat ni kitu muhimu sana. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapitia watu akawaona wakulima. Wakulima hawa hulima asubuhi, jioni huvuna. Asubuhi hupanda, jioni huvuna. Kawaida mtu akipanda atakatukue pengine miezi miwili, miezi mitatu. Mbona hawa hali yao ni hini? Wakitia asubuhi, jioni hupata kabisa, tayari wameshavuna mavuno yao. Hawa ni watu aina gani? Wana mambo gani? Jibrili amwambie, haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni wale wapiganao jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna nukta mimi hupenda sana kuizungumza. Wengi hufahamu jihadi ni kwenda kuua, lakini hawajui kwamba jihadi ni kwenda kumbadilisha mtu katika dini, atoke katika ile dini ambayo kwamba si ya kumwahidisha Mwenyezi Mungu, aye kwenye dini ambayo kwamba ni ya kumwahidisha Mwenyezi Mungu. Na dalili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokuwa ataka kwenda kuiftahi Khaibara, Khaibara ndiyo ngome kubwa ilikuwa ya Mayahudi. Mayahudi ndiyo ilikuwa tatizo kubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipompa bendera Sayyidina Ali, akamwambia, ya Ali, nataka uende mpaka Khaibara na usigeuze uso wako kutazama nyuma. Alimwambia maneno haya, ya Ali, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humuri ni'am. Mwenyezi Mungu ikiwa atakuwafikia umuongoze mtu mmoja tu aingie katika dini, basi ujue hilo ni bora zaidi kuliko kutoa mali mekundu sadaka. Ikiwa kuna watu watatoa zaka, ikiwa kuna watu watalisha, ikiwa kuna watu watatoa sadaka za kutinda, hawawezi kukufikia wewe ambaye kwamba umemuongoza mtu mmoja peke yake. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka auwe, atakaongoze? La an yahdi Allahu bika rajulan. Hadithi hii wengi waijua, lakini hawaijui ilizungumzwa wakati gani, kwenye tukio gani. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kumwambia Usama alipomuua mtu, ule mtu baada ya kuwa amesema la ilaha illa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza, akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, wewe umemuua baada ashasema la ilaha illa Allah? Usama amwambia, ya Rasulullah, innama qalahu khawfan min as-sayfi, amesema kuona upanga tayari mmeshamuinulia, akaona kukimbia ule upanga afadhali afanye nini? Aseme la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza swala hili, ashakakta sadrahu faalimtahu annahu qalaha khawfan min as-sayf, wewe umewahi kumpasua kifua ukajua kwa huyo amesema hali ya kuwa amesema hili kwa ajili ya kuogopa upanga? Huyu amesema mara moja tu, huyu amesema mara moja. Fama baluka, vipi hali yako wewe kwa mtu ambaye kwamba amezaliwa na la ilaha illallah, ameishi na la ilaha illallah, wewe waja miaka yote kwa hawa ya nafsi yako ukaipomosha ile la ilaha illallah, kusema piga yeye, choma yeye, lepua yeye. Kwa Hiyo maksudiwa ya hapa aljihadu fi sabilillah, mujahada. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema baada ya ghazwati Tabuk, aliwaambia masahaba, rajana min aljihadi alasghari ila aljihadi alakbar, tumerudi kwenye jihadi ndogo, ghazwati Tabuk. Ghazwati Tabuk ni vita ambavyo kwamba vilikuja katika time ngumu, wakati wa jua kali, wakati ambao kwamba ndio pale ikashuka aya zile katika juzu ya 11 ya atadhiruna ilaika. Wanafiki walikuja wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuna uweza, sisi hatuna chakula, sisi hatuna kadhaa wa kadhaa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika Qur'ani, walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila lahum uq'udu ma'al khalifin, ketini na nyinyi, Mungu hataki asili nyinyi mutoke. Ilikuwa ni wakati mzito, wakati mgumu. Zita kama hizo, Mtume aliporudi awaambia, twatoka kwenye jihadi ndogo twendao kwenye jihadi kubwa. Masahaba, kazi ipo. Jihadi gani hiyo? Akamwambia jihadu nafsi. Jihadu nafsi. Vipi wewe utapambana na nafsi yako? Vipi wewe utaweza kuivumilia, kuifanya ivumilie nafsi yako katika taa na ivumilie nafsi yako katika kuata maasia, impendelee alokuwa kwenye shari, impendelee kheri, imuondoshee tashwishi aliyoko kwenye shari kwa kumuonesha namna gani ni ndia ya kheri. Simhukumu tu mtu. Na muhimu zaidi, asoishi maana ya jihadi, asoishi maana ya shahidi, hafi shahidi. Shahidi maana ule mpaka kuitwa shahidi ni mtu ambaye kwamba yeye amesacrifice maisha yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni kwamba alikuwa hapotezi swala akiswali kwa wakati wake, hasengenyi, hali mali ya watu, hatongelezi watu, hagombani, hadhulumu. Huyu ndio, ikiwa umeweza kutoa nafsi yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi kutoa nafsi yako kwa ajili ya taa ni bora zaidi na kwa ajili ya kukimbia maasi. Ukiishi shahidi, Mungu kuandikia ufe shahidi. Na ndio Mtume SAW sallam akatangaza akasema, aktharu mauta ummati shuhada, wafo wengi wafao katika ummati wangu hufa ni mashahidi, kwa sababu ya kuishi. Walikiishi kwa katika taadhim amrillah, kuadhimisha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hoja kwenda kufa kwenye jihadi ya vita ukaona kwamba wewe ni wengine wafa kwenye jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, rubba katilin fi safaini Allahu a'lamu bimuradihi, henda mtu akauawa baina ya makafiri na Waislamu, lakini Mungu ajua lengo lake huyo alikuwa ni lengo gani. Hata katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba alimuona mwendani wake amekufa, akamwambia yahanaka aljanna. Mtume swalla sallam akamwambia wama yudrika la'allahu kana yatakallamu fi ma la yani. La ilaha illa Allah. Umejuaje? Pengine alikuwa apenda kuzungumza yasomuhusu na amekufa kwenye jihadi, lakini Mtume aonesha kwamba ubaya wa kuzungumza yasokuhusu ni jambo baya sana. Hata kama utakufa kwenye jihadi kuna hatari yake. Wewe leo hujui utakufa kwenye jihadi na tayari kuzungumza yasokuhusu. Fulani hapati, fulani hafai kuwa governor, fulani hafai kuwa senator. Kuhusu nini wewe? Una umuhimu gani? Hukupinga wewe na taa ya Mwenyezi Mungu, hukupinga wewe na kheri. Wewe angalia wewe, qul amantu billah thumma istaqim. Mwenyezi Mungu akuonesha katika Qur'ani. Wewe angalia ndia yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wewe angalia wewe na taa yako basi, usizunguke huku wala huku. Awe fulani awe faltani, hata kunufaisha wewe, hata kudhuru wewe. Wewe utajidhuru wewe mwenyewe. Alaikum anfusakum, jilazimisheni nafsi zenu. La yadhurukum man dhalla idha htadaitum, hatowadhuru mpotevu alokuwa hapendi dini, ikiwa nyinyi mna msimamo sawasawa wa kusimama Katika kumtii Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Ameshatwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi, la yadhurukum man dhalla, lakini sharti idha tadaitum, ikiwa nyinyi mtashikamana na dini sawa sawa, atauliwe atakaye kuchaguliwa, apewe atakaye kupawa, hatokudhuru wewe. Kwa hiyo usiwe na haja wewe kuyazungumza mambo yasokuhusu, mambo yasokuhusu. Player fulani imenunuliwa kwa bei fulani, player fulani. Wewe kuna tenda umepewa, kuna percentage utapata. Kafa bil mar'i ithman, Mtume swalla sallam asema yatosha mtu kuwa ni madhambi, an yuhaditha bikulli ma samia, ye ni story kila sikia, usikia nini, unsikia kadhaa, unsikia kadhaa, la haula, wewe unsikia tu. Yatosha, yatosha mtu kuhesabiwa ni mrongo na kuandikiwa ni urongo, kuzungumza kila alisikialo. Na tutakuja hapa katika kisa cha Miraji, Isra na Miraji, uone uovu wa kuzungumza zungumza, hatari sana. Kwa hiyo jihadi ni moja katika ambayo kwamba thawabu zake express, ukipanda leo kesho wapokea, yani hapo kwa hapo malipo yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwapitia watu. Hapa ndipo mahala tabidi tusimame kidogo. Alipitia watu akawaona hukatwa ndimi zao kwa makasi ya moto, tuqradhu alsinatuhum wa shifahuhum bimaqaridhin min nar, hukatwa hizi ndimi zao na midomo yao kwa makasi ya moto. He, subhanallah, hatari sana. Mtume swalla sallam amuuliza Jibrili, hawa ni watu gani? Mbona watu kama hawa hawakupewa adhabu ila ni adhabu namna hini? Jibrili amwambie, hao khutabau ummatika, wale wenye kutoa madarasa, makhatibu wenye kupanda mimbari, walimu wenye kusomesha watu, siku ya Kiyama watakatwa. Kwa nini? Sababu wao walikiamrisha watu mambo na wao ni kinyume na yale waamrishao. Wao walikikataza watu mambo na wao ni kinyume. Leo tuseme ni kweli bila kuchana, ni nani akiwa na utesi aweza kwenda kwa kiongozi wa dini? Sababu ukiangalia wewe viongozi wa dini wao kwa wao wameteta. Kweli utamuita? Mwite ndo nipatanishie yeye kwake yeye, kila mmoja ameteta na yeye huko kwao. Kweli utaweza kumwamini aje kupatanishie wako? Zamani si zamani, tukisema zamani si zamani za maswahaba. Mi kiinukia kiona watu wakia wanani wanautesi wamekuya shekhe awasuluhisha, lakini leo kwambia ende kwa kina fulani, sio mwanzo apatane wao. La haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Sasa nyinyi hadithi hamziui, nyinyi ndio mtusomesha sisi, aya hamziui, au ziko aya nyingine uambie kwamba nyinyi mashekhe hufaa kuteta, nyinyi mashekhe hufaa kugombana, pangine munazo zitabu zingine mmezisita, sisi hatuziui. Yeo wewe waamini ukiwa na amana yako mpekee shekhe akushikie? Utakuta yeo mtu huuliza ana nyumba, mimi nitakuweka wakfu niweke msikiti gani? Manake kila msikiti hucha kiweka atautumia wao watu wa msikiti, hautatumikia kwa msikiti. Msikiti ukenda zulia unuka, msikiti ukenda mai birikani hakuna, na ina na nyumba za wakfu tele, wenyewe waliowekewa majumba ya wakfu wenyewe vijana zao soma nde kwa nyumba za wakfu. Nasallallahu salama talafa. Siyui ni nani kiwa wewe umo itowe. Sasa watu wamekuwa hucha kuweka wakfu, hucha hucha. Kwa nini? Hatari bwana, hawaaminiki.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya radallah. Kwa hiyo Mtume swalla sallam ameonyeshwa kwamba hatari, kutakuya wakati viongozi watakuwa hatari, viongozi hawatoaminiwa, viongozi watakimbiwa, viongozi watapigwa vita, na anayekubali akubali, hana uweza. Lao itakuja ni voti kuvotiwa msikitini, maamuma wengi watapiga kura, hatutaki tena kuongozwa na fulani, hatutaki tena khutubu fulani. Angalia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna kitu shiar ya dini kama msikiti. Huko shiar ya dini kama msikiti? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda akauchoma masjidun dhirara, alladhina takhadhu masjidan dhiraran, walijenga msikiti lengo ni dhiraran, ni kudhuru wa Uislamu, wa tafriqan, ona kupambanua Waislamu. Msikiti yeo itele, lakini hako Mtume swalla sallam hako. Lao angekuweko kuna misikiti mingi Mtume angeamrisha ivundwe. Sababu yake tafriqan baina nas, kupambanua. Leo ni watu wangapi wametukiana kwa kupitia maimamu wa misikiti? Tie chuki huyo amtukie ule, mtie chuki huyo atukie msikiti ule, ule afai ule, la haula wala quwata. Afao ni upi? Aingia kanisani? Ikiwa ingia msikitini hafai, sasa atakayekufaa ni upi? Khutabau ummati, makhatibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alimwambia sahaba, inna akhwaf ma akhafu ala ummati. Hadithi aliyoipokea Imran iko katika Musnad ya Imamu Ahmad, asema inna akhwafu ma akhafu ala ummati, kitu ambacho kwamba mimi nakiogopea sana kuwaogopea ummati wangu, kullu munafiqin alimi lisan, ni kila ule mnafiki ulimi wake hatari sana katika dini, hatari ulimi wake katika dini, sio kwenye siasa. Hawana siasa, shauri yao dini. Yani aja akakuelezea kitu ukaona ndio dini, dini ndio ataka namna hini. Dini haitaki kupamba pamba, dini yataka parwanja parwanja, dini yataka toboa. Dini mtu akifanya baya mwelezee sawasawa, fulani ni kadhaa kadhaa kadhaa. Dini haitaki mambo kufitafita. Maana kuna mashekhe wengine mtu akipatikana na balaa wao tayari kumfyatulia mbali, waande hutuba nzima wamshike tena kwa ina fulani ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Hakuna kustiriwa bwana, hao ni wabaya. Unajua masala si ya kustiriana wala si masala ya kufedheheana. Masala ni kuwa sharia ina mikakati, shariatullah. Wallahi, na lao si sharia ya Mwenyezi Mungu, wenye senti leo akiwa hamtaki fulani angemsingizia jambo kadhaa. Leo wengi tungesingiziwa, wangesingiziwa fulani ni basha, fulani ni shoga, lakini kwa shariatullah kwambia unao dalili, unao mashahidi, ete huna nyamaza, ukisema tutakuchapa, kusudi kutunga watu wasisingiziane. Lakini leo watu wangesingiziana, akamwambia fulani mke wake amefanya kadhaa, toa hutuba nzima katika swala ya Ijumaa. Lakini huwezi, kwa sababu sharia ya kwambia unao mashahidi, ete tuwasimamishie hadi, huna nyamaza. Lakini kuna watu la hawataki, la yabauna bihi, hawajali. Mtu atakuzungumza maskani asitosheke, akuzungumze kwenye WhatsApp asitosheke, akuzungumze kwenye Facebook asitosheke. Umeitoa wapi wewe dini hini? Mafundisho ya nani hini? Taalimi yatoka kwa nani? Sikiza hadithi mbaya zaidi, yatishia zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Abi Dharr alimuuliza, Abi Dharr al-Ghifari alimuuliza, qultu ya Rasulullah, ayu shay'in akhwafu ala ummatika min al-masihi ad-dajjal, We sana wewe umetuhimiza sisi kila tukiswali tuilinde na nani? Dajjali. Si kila tukiswali kwenye tahiyatu neno Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masihi dajjal. Kila swala, ila swala janaiza peke yake, sawa ya faradhi, sawa ya sunna, kila ukiketi tahiyatu wataka ujilinde na mambo manne haya: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi jahannama, au Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabri. Riwaya imetangulia hii, riwaya imetangulia hii. Almuhimu haya yote mawili yamo kwenye hadithi. Ujilinde na adhabu ya kaburi, ujilinde na adhabu ya jahannam, kisha ujilinde na fitnatil mahya wal mamat. Fitna, usiwe fitna wewe kwa kuwa hai, usiwe fitna wewe kwa kufa. Kuna watu wakiwa hai ni fitna kwa watu, na wakifa ni fitna zaidi. Na ndio waona wewe wakati tukimswalia maiti twasema dua maarufu sana, kila mmoja yua, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Mshakufa. Kuna watu wakifa wa fitna. Watu ni wangapi, familia ngapi zimegombana kwa ajili ya wirathi? Kama hakufa ule babao ungegombana? Kama aliwaganyia kuanzia mapema akawapa malezi mazuri wasigombane, fitna. Wala taftinna baada, usitufitinishe baada ya kufa yeye, tusifitinike sisi kwa kuondokewa kwake. Kwa hiyo wewe jilinda, usiwe ni fitna ukiwa hai, usiwe ni fitna ukifa. Kisha la nne, wa min fitnatil masihi dajjal au masihi dajjal, utuondoshee fitna ya dajjali. Sasa dajjali wewe ilinda nayo katika kila swala, ina maana ni mtu mbaya sana, au sio? Ungeambiwa ujilinde naye kila swala, lakini sikiza, ya Rasulullah, huyu dajjal ambao wewe umetuogopesha sana sisi tujilinde naye, ni mtu gani ambaye kwamba wewe waogopea umati wako zaidi kushinda dajjal? Huko Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, qala al-a'immatul mudhillin, al-a'imma maimamu, al-mudhillin wenye kupoteza watu katika dini. Kupoteza watu katika dini, hatakwambia nenda kazini, lakini atakuozesha, sio na wewe ulikuwa hustahiki kuozeshwa. Kwa hiyo hustahiki kuozeshwa sababu ima hakuna wali au ule mke hayawakwa, hafuati zile ndia mpaka ukaona hii yastahiki. Al-aimmatul mudhillin, muamala ni wa riba ya kupe kitotoro. Hakuna neno wewe nawe bwana, dini haina uzito. Fanya uangalie miamala ya riba. Leo Waislamu na angalia madhara wapatao. Kwa nini wasiokuwa Waislamu husikii mali yao kuchomeka chomeka, kuangamia angamia kama namna anavyoangamia mali ya Waislamu? Na mtume wetu alitwambia ma nakasa malum min sadaqa, wallahi aliyapayamini mtume, wallahi ma nakasa malum min sadaqa, mali hayawezi kupungua yakiwa yatolewa zaka. Kwa nini wewe watoa zaka na mali yako yapungua? Kwa sababu ya riba, au sababu zaka hujatoa sawa sawa. Hayawezekani mali yako si ya riba, mali yako wayatolea zaka sawa sawa na yaingie dosari. Wallahi wallahi haiwezekani. Labda mtume awe mrongo, na hasha, hawezi kuwa mrongo. Lakini utakwenda kupambana na shekhe akupe zipengee huku na huku, riba yenyewe haijui tafasili zake ni nini, kwa sababu na wewe akiondoka, santa shekhe, shukran, tanga utatia credit. Waogopa kumwambia kweli, muamala huu haufai, ni riba. Na pengine hasa pia umpata shekhe alokubabaisha babaisha, wengine hata shekhe hawana. Wewe angalia matajiri tulionao, ukiuliza wewe tajiri unaye PS wako, sio aitwa PS, maana yake PS nini? Personal secretary, ha? Personal secretary, sio? Lakini ukamuuliza huyu PS huyu kazi yake, kwambia huyu bwana ni amesomea business management, kwa hiyo ndo anasimamia biashara yangu uzuri. Umuulize, unaye PS katika dini?
Anayekuadvise katika dini, muamala wako uwe kwenye dini kisawasawa. Kwani lazima? Kwani huyu lazima sipekeshe mwenyewe? Dini mwanzo, angalia dini mwanzo. Wallahi haya mambo mali ya Kiislamu yanayochomeka chomeka kiholela holela, moya katika mawili, hakuna la tatu yake. Ima ni riba, muamala wa riba, na Mwenyezi Mungu alitangaza vita yeye na mwenye kula riba. Waweza wewe vita na Mungu? Kisha huya shekhe, niombee na mimi Mungu, watu wameniandama. Hakuna alokuandama, umejiandama wewe mwenyewe. Uenda kupambana na Mungu? Hata mashekhe wote wakakusanyika kuombea dua haitokufalia yambo. Wewe wapigana vita na Mungu. Hao mashekhe watakusaidia nini? Shekhe angekusaidia kabla hujaamiliana. Zaka wengine utoa na zaka, lakini ukasikia siku ya kesho umeingiliwa na majambazi, umejepewa. Kule kwetu amu sisi tunena kitambo, za motoni ufia motoni na za maini ufia maini. Utaingiliwa iye wewe ujepewe na majambazi na wewe hutoa sadaka, lakini zaka zako huzitoa kiholela. Wakati wewe wataka kufanya hisabu yako tu kujua biashara ni vipi, wamleta auditor hodari tena ukamwambia, bwana sitaki mambo ya shughuli shagala bagala, nataka unipe, maanake mimi huyu accountant wangu huyu simwamini, naona yuwafanya barnami. Wakati watakuwapa maskini, angalia we chochote toa kwa ndo zaka. Subhanallah, hatari hatari sana. Kwa hiyo tuweni makini, tuangalie, tutahadhari na hawa waliotuambia al-aimmatul mudhillin, khutaba ummati aimmatul mudhillin, maimamu viongozi wa dini, kazi yao ni kupoteza watu, kupoteza watu kwa maneno yao, na hatari zaidi kupoteza watu kwa matendo yao. Hakuna wapotofu kama wao, hakuna wafanyao maovu kama wao, hakuna walioko mbali na taa kama wao. Nasalullah salamata wal afia. Hatari na kumekithiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, sayati ala nnasi zamanun kathirun khutabauhu, watu watawailia zama makhatibu wengi. Hizi zetu zamani ilikuwa Mombasa hapa, nafikiri misikiti Amswali walipokuwa barabara, msikiti Juma ilikuwa wapi na wapi? Hapa hapa Shibu, wewe ulipokuwa barabara mkiswali hapa Shibu. Shibu kumbe iko zamani, lakini utakuta misikiti kidogo tu, pengine Sarigoi walikiswali Juma. Hiyo yajulikana. Hata sisi amu mi amu mpaka mmebalighi Juma ni moya tu. Amu mi mpaka mmebalighi Juma ni moya. Mpaka wewe ukisikia mahala kuna msikiti wa kula msikiti wa Juma, maana Mombasa kuna msikiti wa Juma. Katika kitu ambacho kwamba hakuna Mombasa ni msikiti wa Juma. Malindi huko, lakini Mombasa hawana msikiti wa Juma. Ni upi msikiti wa Juma? Kila msikiti una aina lake, ila ukiona mahala utakuta hauna aina lake msikiti wa Ijumaa basi, amu huko msikiti wa Ijumaa mpaka hiyo Malindi huko, lakini Mombasa hawana msikiti wa Ijumaa. Sasa ni kwamba watu walikuwa khatibu wao ni hoyo hoyo, pata potea. Lakini sasa kathirun khutabauhu, we kila kona Juma makhatibu wengi, lakini natija ya hizi hutuba kuwa nyingi ni ipi? Je, watu huzidi kunyoka au huzidi kupeta? Hatari hili ni jukumu sana, hichi kiti ni jukumu sana kuketi kuelekeza watu ndiye ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipokuwa makini, natija ni hini alioonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuqradhu, hukatwa kwa makasi ya moto, na ukikatwa hurudi tena ukawa vile vile, ili ukatwe tena usikie ule utungu wa kukatwa.
Kwa nini? Asema hawa walikiamrisha watu mambo ambayo kwamba wao hawayafanyi, walikikataza watu mambo ambayo kwamba wao ndio wa kwanza kuyafanya. Subhanallah, hatari. Angalia Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattabi, wakati alipokuwa yeye sasa ni kiongozi na zama za Hajjaji bin Yusuf, jamaa walimwambia, kwa nini huzungumzii kuhusu umuhimu wa kuwata watumwa huri? Taka utuelezee faida ya kuwata watumwa huri. Mmoja anambia ustadhi, taka uzungumzie umuhimu wa kuwa wake wanne. Kaambia ngoja mimi kioa wanne na mimi nitawaelezea. Mwambia mimi naweza msikitini faida ya kuwa wake wanne. Mtu anauliza ustadhi, wewe una wangapi? Mmoja. Hapo tuambia sisi kosa tukamwaiwe sisi tuma ya moto. Mwambia mimi nitakapokuwa wanne na mimi nitawaelezea siku hiyo darasani wazi wazi, jamani nioeni wanne. Mimi mwenyewe mimi muoga. Sasa mwingine. Sasa huyo Abdullah bin Umar akawa huambiwa, bwana, takauelezee bwana watu faida umuhimu wa kuwata shingo huri, yani kumwata mtumwa huri lillahi taala. Basi ule jamaa kila akimuona, vipi bwana, mbona yale maudhui, vipi yale maudhui? Siku hiyo baada kama wiki mbili, akamwambia inshallah wiki hii nitaelezea. Akamwambia ulikuwa waona hauna muhimu? Akamwambia la, nilikuwa na mimi namuomba Mwenyezi Mungu anipe pesa ninunue mtumwa nimwate huri, kisha na mimi ndo nielezee faida ya nini, sababu mimi mwenyewe na mimi nishafanya nini, nishafanya. Wewe uambie watu jamanini, tusitete. Wewe mtesi mkubwa, jamanini, tuweni wapesi, tupapende kupatana. Ukipatanishwa na sitaki kupatana. Sasa wewe shekhe, wewe tukuweke mahala gani? Tukupe nafasi gani? Sasa ambiwa hawa walikiamrisha watu mambo wao hawayafanyi, wakikataza watu wao wakiyawata. Wao kataza watu mambo wao wenyewe ndio wafanyao, wao waamrisha watu mambo wao hawayafanyi mambo waamrishao. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wale watu watakaokuwa motoni watakuwa haya matumbo yametoka na wao huzunguka na matumbo wameyabeba. Mara akaona mtu hali yake ni mbovu kushinda wao walio, wasema anani yule, lakad adhana mimma nahnu fihi, metuudhi sisi wenyewe hali ni nini na yeye metuudhi zaidi, mbona uko hali namna ile? Sema sisi ni wale watu ambao kwamba kunna na'muru bil khairi wala natihi wa na'muru bisharri wa natihi. Watu wa motoni humuonea, humsikitikia yeye. Sisi tulikiamrisha watu kheri na hatuifanyi. Himiza watu mambo ya kheri, huhimiza watu mambo ya ibada, yeye hana moyo afanyalo. Hukataza watu mabaya, yeye ndiye namba 1. Nasallallahu salama wa afya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alioneshwa hawa khutaba, watu waovu ambao wakikatwa ndimi zao kwa makasi ya moto. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa watu wakigongwa zitwa zao kwa majiwe. Kile kitwa hugongwa mpaka kikawa kimetangauka. Kullama rudhikhat adat kama kana, kila kikigongwa chikatangauka hurudi kama kilivyo. Ni mfano gani hunu mtu kuwa hali namna hii? Akaambiwa huu ni mfano wa watu ambao kwamba tatathaqalat ruusuhum anis sala, vitwa vao huwa vizito wakati wakiambiwa kuswali, husikia uzito. Yeye akisikia kuswali tu tayari, kukiingia wakati swala mzito, hapendi kuswali. Fadhali yule mnafiki. Mnafiki huswali, lakini Mwenyezi Mungu anasema wala yatuna salata illa wahum kusala, hawaji msikitini ila wao ni wavivu. Mwanzo huja ni mvivu, ogopa kwenda msikitini. Wallahi, habari tamu, kipindi tamu, hatari.
Sifa ya kwanza nini? Kisha yurauna nasa, huonesha watu kwamba oh, mimi sikosekani msikitini. Sifa ya tatu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hana dhikri kabisa, yeye na dhikri kwa uchache, hamtaji Mwenyezi Mungu. Mnafiki hapendi kumtaja Mwenyezi Mungu.